Leo tutajifunza jinsi ya kukata na kushona juba ambalo naliona kwenye screen. Jinsi ya kukata juba hilo. Juba unaloliona kwenye screen hilo ni juba ambalo halina kijuba juu, yaani ni juba la kuvaa tu shingoni. Kwa hiyo jinsi ya kukata kwake, tafadhali angalia vizuri ninavyoelekeza ili maswali yasiwe mengi. Sijaelewa, sijafanyaje. Kwa hiyo hilo ni juba la kuvaa, sio juba la kijuba. Ukitaka kuona jinsi ya kukata hilo juba na kijuba chake kidogo juu, basi video nitakuwekea kwenye comment, utakwenda kuangalia. Sasa jinsi ya kukata hilo juba, unachotakiwa kufanya ni wewe, kitambaa inategemea na urefu wa juba lako, sawa? Lakini ni kwa mkubwa ni kuanzia mita 2, mita 2.5, mita 3.5 linakuwa na urefu kama ambao huo unauona kwenye hilo juba hapo kwenye screen. Kwa jinsi ya kukata kwake, utakunja kitambaa chako mara nne kama ambavyo unakunja unapotaka kukata gauni au suruali. Kwa hiyo utakunja mara nne kama hivi, kama ambavyo nimekunja mimi. Baada ya kukunja mara nne, kipimo cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua ni kujua bega. Bega lako ni ngapi? Tunajua kwamba bega ni tunagawanya kwa mbili. Kwa hiyo kwa hapa tutakuwa na bega la inchi 7.5. Tutafanya bega inchi 7.5, bega inchi 7.5. Baada na kuwa na kipimo cha bega, utapima shingo, ambao shingo utapima inchi 4.5. Shingo utapima inchi 4.5. Naomba nitumie peni ili uweze kuona vizuri. Bega inchi 7.5, bega inchi 7.5. Shingo inchi 4.5 upana. Urefu pia itakuwa inchi 4.5. Hiki kwa kipande cha mbele, lakini kwa kipande cha nyuma utapima inchi 4.5 upana na utapima inchi 2, utashuka inchi 2 urefu. Mpaka hapo nadhani tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kwanza utatoa shape ya shingo ya nyuma, utatoa shape ya shingo ya mbele. Baada ya kupata hivyo, sasa kinachofuata ni wewe kupima urefu wa juba lako. Lakini kwa hapa tutapima kutoka kwenye bega hapa lilipoishia 7.5, utapima inchi 11. Kwa hiyo utapima kutoka bega lilipoishia 7.5 utapima 11, inchi 11. Baada hapa inchi 11 utapima tena inchi 9 hapa, inchi 9. Baada ilipoishia inchi 9 utapima urefu wako wa juba unaotaka mwenyewe, lakini kwa hapa naelekeza urefu wa juba wa inchi 35. Sawa? Kwa hiyo hapa urefu wa juba wa inchi 35. Baada ya hapo utatoa shape, yani utatoa shape hivi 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 hadi mwisho. Sawa? Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata hapa kwanza mimi nitakata kama hivi. Kwa tutakuwa na vipande viwili, cha mbele na cha nyuma. Kwanza tutoe shingo ya kipande cha nyuma. Utatoa shingo ya kipande cha nyuma kama hivi. Baada ya kutoa kipande cha shingo ya kipande cha nyuma, Kinachofuata sasa, kipande cha nyuma tutakiondoa kwa sababu kazi yake imemaliza. Kwa hiyo tutaondoa kipande cha nyuma, tutaondoa kipande cha nyuma hiki, tutabakiwa na kipande cha mbele. Kwa kipande cha mbele kama unavyokiona hiki, nacho utakata shingo. Baada ya kukata shingo, unaona hapo mbele pana uwazi huo. Huo uwazi utashuka kutoka kwenye mabega hapa hapa hadi kwenye inchi 13. Kwa utapima kutoka hapo kwenye mabega hadi inchi 13, huo uwazi. Kutoka juu huku kuna vifungo hapa. Kwa hiyo itakuwa kutoka juu hadi hapa inchi 13 hadi 13 na nusu. Ukipata hivyo, baada ya kupata hivyo utafanyaje? Utakata kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata. Utakata hadi kwenye inchi 13 au 13 na nusu. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, juba yako itakuwa hivi. Hapa patakuwa wazi. Baada hapo sasa utaunganisha juba yako. Sawa? Kwenye kuunganisha, twende tukaone jinsi gani ya kuunganisha juba yetu. Sasa kwenye kuunganisha, utaunganisha kutoka pale ambapo shingo imeishia hadi tulipopima ambapo imeishia inchi ngapi? 11, ambapo ni hapa. Tuhakikishe kwa kupima hapa hadi ilipoishia inchi 11. Kwa hiyo utachukua hivi hivi na utashona hivi. Utashonea kwa nusu inchi. Kwa utaunganisha bega lako kama hivi ambavyo unaniona mimi naunganisha, na wewe utaunganisha hivyo hivyo. Baada ya kukata, tukasema hapa pana uwazi kama unavyoona. Aya, hapa ndipo ilipoishia 11. Sasa baada hapa tukasema utaacha uwazi wa inchi 9. Utaacha uwazi wa inchi 9. Baada hapa huu uwazi utauacha. Sawa, eh? Baada ya kuuacha utakuja kutoka hapa inchi 9 ilipoishia hadi mwisho wa juba lako, urefu wa juba lako mwisho. Kwa hiyo utakuja utaunganisha kutoka hapa hadi mwisho wa urefu wa juba yako ilipoishia. Sawa? Kwa hapa patakuwa wazi, ndo pale ambapo mkono unapita ni hapa. Utakachokifanya wewe ni kunyoosha nafasi humu, utanyoosha nafasi humu. Ukisha kunyoosha nafasi, utakuja utagongea humu pembeni ili mukae vizuri. Sawa? Ulichokifanya huku na huku utafanya hicho hicho. Kwa hiyo juba yako ukifunua kwa mbele itakuwa hivi. Hapa patakuwa na uwazi na hapa patakuwa na uwazi wa kupitisha mkono. Mbele patakuwa na uwazi huu na hapa shingo. Kwa upande wa mbele mwenyewe utaamua kama unaweka overlock au unaweka zigzag.
au unapinda kwa mkono, maamuzi ni yako. Sawa? Hapa mimi naonyesha tu, kwa hiyo nitapinda kwa mkono kwa vile naonyesha. Ukisha kupinda patakaa hivi. Kwa hiyo hapa patakuwa na vifungo kama unavyoiona hiyo juba. Hapa patakuwa na vifungo, utaamua mwenyewe unaweka vifungo vingapi. Baada ya hapo kuna kipande chini hicho, huku chini kuna kipande huku kimeunganishwa. Kwa kipande hicho na wewe utakata. Hicho ni kipande, utaanza kuanzia inchi 2.5, 3 hadi 4 ukiamua mwenyewe. Kwa hiyo baada utapima, utaipima juba yako umu upana wa chini hivi, utaipima hadi mwisho. Baada ya kumaliza kuipima utakata hicho kipande. Kwa hapa sitaonyesha jinsi gani utakavyokishona hicho, wewe mwenyewe utakata, baadaye utashonea. Kwa hivi ndivyo ambavyo inakatwa hiyo juba ambayo unaiona kwenye screen ambayo ina maswali mengi, na ndivyo ambavyo hivi inashonwa. Kwa hiyo kama una swali lolote kuhusiana na juba hii, tafadhali niandikie chini ya comment. Pia usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload na kusubscribe kama bado hujasubscribe. Asante.